Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kikundi chetu kinalima uyoga. Uyoga huu ni uyoga wa aina mamama au oyster. Namna ya kuchanganya virutubisho vya uyoga, kuna virutubisho 9 ambavyo vinachanganywa katika kuotesha uyoga. Kwa hiyo virutubisho hivyo ni sawdust, kuna pumba za mahindi, pumba za mpunga, kuna mboji ya kuku ambao hawajatibiwa, ambao ni kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unaandaa ile mboji kabla haujafanya matibabu katika hao kuku. Kwa kweli ni kwamba tulio wengi tumeweza kuona tunaweza kuwalipia watoto wetu ada za shule, tunapata hela ya chakula, pia hata namna kuendeleza ujenzi. Sisi kwa kweli hatuna soko maalum, sisi tunatembea kama machinga. Tunatembea kama machinga, kwa hiyo hatuna soko maalum. Kwa hiyo kipindi kama hiki tunakuwa na changamoto kubwa sana katika uuzaji wa uyoga, kwa sababu kipindi kama hiki ni kipindi cha masika ambapo uyoga pori unakuwa ni mwingi sana kiasi kwamba uuzaji wa uyoga unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo unakuta wakulima walio wengi wanakata tamaa kulima. Kwa hiyo unakuta wakulima wachache ndio wanaendeleza kilimo hiki cha uyoga. Aina mashamba tunatumia mifuko ya plastiki, halafu tukishatumia hiyo mifuko ya plastiki tunaweka vimeng'enywa mle, tunachemsha, tukishachemsha tunatoa, inapoa, ikishapoa tunaweka katika banda kwa ajili ya kupanda. Tukishapanda tunaweka katika chumba cha giza. Kishaweka katika chumba cha giza ndani ya siku 30 au 33 uyoga huo unakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kutoka. Kwa hiyo ndani ya siku 33 mkulima anaweza akaanza kuvuna uyoga.